Wale ambao mnatutizama, huyu ndugu mlisema tumchangie jana, tumnunulie simu. Huyu ni Treeman, hajatumia simu ya touch screen. For the first time ndio hii simu tumechukua mpya. Hii ni charger. Unajua kucharge? Ni charger.
Nitaonyesha pia.
Simu ndio hii Samsung. This is the phone ambayo tumemnunulia ili na yeye aende aanze maisha. Sio utaonyeshwa vile utaenda uwekewe screen, umeweka screen protector. Utaenda tukuwekea screen protector. Urejistiwe ukuwe online, uanze kuongea na watu sasa, uwape progress.
Ndio.
So ndio hii Treeman jana tulimchangia na tumemnunulia simu. Na pesa ilikuwa kwa simu yake, si kwa simu ya mtu.
Ni mimi
Ambia Wakenya asante wale walikusupport.
nimesema asante na kusarenda kwa chochote, hata akili yangu kidogo nimeweza kupeana kwa Mosiria ili aweze kunipanga panga.
So naambia nini Wakenya?
Naambia Wakenya shukran kwa ile jambo mnaweza kunifanyia, kama
Na umevaa suti, umevaa suti lini mwisho?
sijawahi vaa hiyo, ninasema ukweli, sijawahi ona. Leo naionaga kwa kioo
Wapi kwa kio wapi?
huko hiyo town hapo,
Town. Lakini kwa leo umeivaa kwa mwili yako.
ukipita hiyo Nyati House.
Saizi umevaa kitambaa na kiatu umeivaa kama hii.
Saa hii sijawahi vaa, lakini saa hii naambia Mungu,
Na umepiga luku moto.
na saa hii niko na ya touch,
Uko na ya?
niko na ya touch, ni simu ya kugusagusa na kufanya fanya hivi.
Touch ni nini? Simu ya touch. For the first time unaenda kugusa gusa hivi.
Bana,
Una feel aje? Una feel aje?
ina feel tu poa, fiti kabisa.
Roho yako una feel aje tangu uanze hii maisha mpya?
Si hata hewa ya akili imeweza yani kuwa safi.
Jana ulikula chakula tumbo ikaanza kuuma. Nini ilikuwa shida?
Si nimezoea kuja kuremeoza, sasa nimekula fresh,
Ikafika kwa tumbo ikapatana na minyoo zikaanza kupigana.
nikapatana na ile
Authorities za tumbo zikaikataa.
unajua ugali ya kuchonga ya mbolea ile, alafu na ile ugali imepakuliwa na sasa ndio imeiva, siona ni tofauti sana.
Ile chafu. Ile ya kuokota. So tumbo bado haija adjust.
Bado naona iko sawa, nimeanza kurejelea.
Sawa. Na ule mwenye ako na dental unaweza muosha meno.
Kwanza toothbrush hatujapata hiyo, ndio hatujanunuliwa.
Tununue toothbrush na dawa ya meno leo.
Toothbrush na dawa ya meno ni kweli haijanunuliwa.
Ili lakini pia uende uoshe meno sababu bado iko brown.
Na kuna mahali tunaweza pata ule mtu wa kupiga stili wa meno,
Unataka kupiga stili wa meno?
inaoshwa na stili wa sababu
Wanaosha na steel wire?
Kwa dento. Machine. Machine, kuna machine.
Oh, nataka uende uoshe ile ya steel wire ndio ikuwe white.
yani at least hata mimi niweze kusmile.
Ya machine.
Unajua naogopa kusmile sababu meno haijapigwa stili wire, haijaoshwa na stili wire
Bado haijapigwa steel wire. Sawa jamaa, wewe sasa umeanza maisha mpya. Alikuwa anaishi na wanyama na ndege juu ya mti, lakini sasa
na nyani. Mimi nilikuwa jirani ya nyani na ndege.
uko wapi?
Jirani yangu alikuwa ni nyani na ndege. Sasa saa hii niko na jirani ni wanadamu.
Lakini sasa uko sawa.
Jirani yangu ni Mosiria. Yeye ndiye amenipaka mafuta yananukia hiyo kiasi. Venye
Chief amefanya kazi mzuri, eh?
Sasa
unaona nimependeza ni mafuta ya huyu jamaa.
Chief officer.
Sasa umeingia kwa dunia.
Kiongozi. Yes.
Na usikimbilie kutafuta mwanamke akule ile kidogo umepata.
Hapana.
Unaona umebaiwa paka simu.
Si nilikwambia akili tunajaribu, unakanjie kidogo na mimi nikukanjie kidogo. Ukinikanjia yako naona ni kama tunaweza.
Tangu nikugawia akili yangu kidogo.
Sasa si unaona? Ile nilikanjiwa hapa.
Sawa.
Hapo sawa.
Safi safi.